Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri kwa nini mwanadada Zuchu Othefu Wasafi bana kushindwa kumshirikisha mwanadada Nandy the African Princess kwenye hii albamu yake nchikana kwa jina la Peace and Money ambayo hivi sasa imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wameizungumzia vile ambavyo wameelewa wao. Kuna watu ambao wamempongeza Zuchu kusema kwamba hii albamu ambayo ina nyimbo zaidi ya 15 kiukweli imefanya poa sana na ni miongoni mwa albamu ambazo kiukweli hakutegemea kama Zuchu angeweza kufanya hivyo, kwa sababu ndio albamu yake ya kwanza tokea aje pale Wasafi tokea mwaka 2019 Zuchu akaribishwa Wasafi bwana. Hii ni albamu yake ya kwanza na kiukweli imefanya poa mno, na tumeona siku ya jana bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, mwanadada Zuchu aliamua kulizungumzia hili swala la albamu yake na kusema kwamba albamu yake ya Peace and Money imelenga sana swala la pesa, kwa sababu ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikijadili sana kwenye maisha yao, kwa sababu hakuna maisha bila pesa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu na kusema kwamba hii albamu bana, nyimbo ambazo zipo ndani hakutunga kwa ajili ya kumtungia mtu, na wengi wamesema kwamba ukijaribu kufuatilia baadhi ya nyimbo ambazo zimeonekana humu ndani kwenye albamu ya mwanadada Zuchu imeonekana kwamba kama vile zina miondoko ya taarabu, kwa sababu kumekuwa kama vile kuna michambo hivi mara kusemana na nini. Zuchu amesema kwamba kwa vile yeye amekulia kwenye maadili ya taarabu na ndio maana ameamua kuifanya albamu yake iwe ya namna hiyo, lakini itoshe tu kusema kwamba hakutunga hii nyimbo kwa ajili ya kumtungia mtu na wala hakumwimbia mtu. Lakini alipoulizwa kuhusiana na swala yeye kushindwa kumshirikisha mwanadada hapa namzungumzia Nandy the African Princess kwenye hii albamu yake, jibu ambalo alijibu Zuchu ni kwamba hii nyimbo hii albamu ambayo ameitunga ilikuwa ni albamu ambayo imebezi sana kwenye kile ambacho amekiwaza, kwa maana kwamba kuwashirikisha wasanii wa nje ya nchi ya Tanzania. Na ukiangalia ni kweli hii nyimbo bana, ukiwatoa wasanii kutoka Wasafi, Zuchu amewashirikisha wasanii wengi kutoka nje ya nchi ya Tanzania, ikiwemo bwana mkubwa Spyro from Nigeria, lakini pia mwanadada Yemi Alade from Nigeria. Kudhihirisha kwamba hili jibu ambalo alijibu Zuchu imeonyesha tu ni namna gani ambavyo hii albamu yake aliitunga kwa ajili ya wasanii kutoka nje, ukiachana na wasanii ambao kutoka Wasafi ambao amewashirikisha kwenye hii albamu yake ya Peace and Money. Kwa hiyo Zuchu alijibu kusema kwamba ukweli ni kwamba ameshindwa kumshirikisha mwanadada Nandy kutokana na Nandy kuwa katika projekti zake, hiyo namba moja. Lakini namba mbili ni kwamba aliamua kuifanya albamu yake iwe na wasanii wa nje tu na wala si wasanii wa hapa Tanzania, ukiwatoa wasanii wake kutoka Wasafi, kwa maana kwamba wasanii wenzie all the from Wasafi. Kwa kitu ambacho alijibu mwanadada Zuchu ni hiko kusema kwamba aliamua kuitengeneza albamu yake kwa ajili ya wasanii wa nje na wala sio kwa ajili ya mwanadada Nandy. Lakini mwandishi wa habari alimuuliza kusema kwamba au kutokana na bifu ambalo lilikuwepo baina yake yeye na mwanadada Nandy the African Princess ameamua kufanya hivyo kwa sababu kipindi fulani hivi mwanadada Lady Jaydee pamoja na bidada Lacey nao pia walikuwa katika beef kipindi kile ambacho wana hit sana kwenye game, na hatukuwahi kuona hata siku moja Lacey akimshirikisha mwanadada Lady Jaydee na wala Lady Jaydee kumshirikisha mwanadada Lacey kutoka na hilo beef. Zuchu alijibu kusema kwamba yeye hana beef na Nandy, lakini aliamua kufanya albamu yake iwe nje ya nchi zaidi, kwa maana kwamba hakutaka kuwashirikisha wasanii wa hapa Tanzania. Kwa hiyo ukiwatoa wale wasanii wa Wasafi, wasanii wenzie, hakumshirikisha msanii yoyote mwingine hapa nchini Tanzania, ukiachana na wasanii ambao amewashirikisha kutoka nje. Lakini mwandishi wa habari alimuuliza mwanadada Zuchu kuhusiana na hii albamu yake kutokana na mwanadada Ayra Starr, kama aliamua kufanya albamu yake iwe na wasanii kutoka nje, kwa nini ameshindwa kumshirikisha Ayra Starr? Kwa sababu Ayra Starr ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli hivi sasa wamekuwa wakihit sana huko Nigeria. Na jibu la Zuchu ni kwamba walimshirikisha Ayra Starr, lakini Ayra Starr alikuwa busy, kwa maana kwamba alikuwa nje ya nchi ya Nigeria, kwa maana kwamba alikuwa na ziara ya kikazi, ndio maana alishindwa kumshirikisha mwanadada Ayra Starr, lakini ilikuwa ni mpango wake kumshirikisha Ayra Starr kwenye hii albamu yake. Kwa hiyo ilipoonekana kwamba Ayra Starr yuko busy, basi Zuchu aliamua tu kufanya na wasanii wengine wa Nigeria, ikiwemo mwanadada Yemi Alade pamoja na huyo bwana mkubwa Spyro kutoka huko Nigeria. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya Zuchu kama vile kujibu juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwa mtandao wa kijamii kwamba kwanza kwa nini hakumshirikisha Nandy, lakini kwa nini ameamua kuifanya albamu yake kuwashirikisha wasanii wa nje ya nchi ya Tanzania ukiachana na wasanii wenzio Wasafi. Ndio jibu ambalo amelijibu mwanadada Zuchu all the way from Wasafi. Sasa baada ya Zuchu kujibu hilo bana siku ya leo kupitia kwenye ukurasa rasmi wa TikTok ya mwanadada Mange Kimambi ameamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala, na baadhi ya mashabiki kama vile waliunga mkono hivi hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba Zuchu asiwadanganye kusema kwamba ameshindwa kumshirikisha Nandy, sijui hawana ugomvi na Nandy, sijui hawana bifu na Nandy, ni muongo. Zuchu na Nandy wana bifu na Zuchu ameshindwa kumshirikisha Nandy kwenye hii nyimbo yake, amini kwenye hii albamu yake kutokana na mambo yafuatayo. Kwanza kabisa Nandy hivi sasa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akifanya poa sana bila management, lakini yeye Zuchu kiukweli amekuwa akipromotiwa sana, kwa kwamba Diamond amekuwa akimpromote sana mwanadada Zuchu, kwa kwamba huu kubwa ambao tunamwona nao Zuchu unatokana na Diamond. Hapo kama Diamond asipompromote mwanadada Zuchu hatutaweza kumsikia. Kwa hiyo dhahiri kwamba ameshindwa kumshirikisha Nandy kwenye albamu yake kwa sababu Nandy angeweza kumfunika Zuchu, kwa sababu Zuchu hana anachokiimba cha maana zaidi tu kuimba nyimbo ambazo zina miondoko ambayo inaendana na bwana mkubwa Diamond ambaye amekuwa akimtengeneza. Kwa hiyo dhahiri kwamba ameshindwa kumshirikisha Nandy kwenye hii albamu yake kutokana na hayo ambayo nimeyazungumza ya kwamba angefunikwa kwenye hii album na mwanadada Nandy, lakini pia kutokana na bifu ambalo linaloendelea baina ya Zuchu na mwanadada Nandy ambalo limetengenezwa lengo na nia aweze kujipatia kipato. Kwa dhahiri kwamba ni ngumu sana kumshirikisha mtu ambaye hana management alafu wewe una management. Kwa dhahiri kwamba Nandy angemfunika pakubwa sana mwanadada Zuchu, na maana Zuchu ameamua kumwacha mwanadada Nandy asimshirikishe humu ndani kwenye hii album. Lakini pia hata kuna kwenye hii albamu yake kwenye nyimbo namba 15 inajulikana kwa jina la Hujanizidi, ni miongoni mwa nyimbo ambazo ukiangalia maudhui yake moja kwa moja kama vile amemface hivi mwanadada, hapa namzungumzia Nandy the African Princess, kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile Nandy anataka kufanya competition na mwanadada Zuchu, kwa Zuchu kama vile amemtumia ujumbe kusema kwamba hujanizidi, lakini kusema kwamba sijui nyimbo amini hii albamu yake ameitengeneza sijui kutomuimbia mtu ni muongo, kwa maana kwamba nyimbo hii amini albamu hii ambayo ameitengeneza Zuchu dhahiri shida kwamba imegusa sana katika swala zima la michambo na kuweza kuwachamba wale wote ambao wamekuwa karibu yake, kwa maana kwamba hii nyimbo ya Hujanizidi watu wengi wamehisi kwamba ni watu wawili ikiwemo mwanadada Nandy pamoja na mwanadada Thara ambaye moja kwa moja kama vile alitaka kurudi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend kwa hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumjibu Zuchu, lakini pia kuachana makavu mashabiki kusema kwamba Zuchu kusema ya kwamba sijui ameshindwa kumshikisha Nandy kwenye albamu yake kutokana na Nandy sio alikuwa busy ni uongo. Alihisi kwamba Nandy angeweza kumfunika humu ndani, kitu ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtu jamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kama vile kutoboa siri kuzungumza haya ambayo watu wengi wamekuwa hayafahamu na kusema kwamba bifu la mwanadada Zuchu na Nandy bado linaendelea. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimesogezea? Unadhani kwamba ni kweli Zuchu ameshindwa kumshirikisha Nandy kwenye albamu yake ya Peace and Money kutokana na haya ambayo nimekusogezea kusema kwamba Nandy angemfunika mwanadada Zuchu, au ni kweli Zuchu alichozungumza kusema kwamba Nandy alikuwa busy na project zake na ndio maana alishindwa kumshirikisha kwenye hii albamu yake ya Peace and Money? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pendekeza kwa na hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ndio chako bora ya kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Chao.